Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumepiga safari mpaka hapa Kagera, kituo cha mwendokasi kuzungumza na mama hapa ambaye unamuona huyu bwana. Mama ni mfanyabiashara, yuko hapa eneo hili akifanya biashara zake, lakini yeye bwana ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Sasa tumemfuata juu ya furaha yake ambayo ameonyesha toka jana. Tumesikia jana hajalala akiwa anashangilia usiku mzima baada ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Tabora katika uwanja wa Azam Complex. Mama, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema mama, mambo yanakwendaje?
Ah, tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Kwema kabisa. Tumesikia jana hujalala, umesherehekea usiku mzima, kulikoni?
Sana. Umesikia sauti yangu mkopo nzito kwa kusherekea tu ushindi huu, japokuwa sikucheza naye mimi, kama wanavyosema afunge mwingine, furaha iende kwa wengine, ndio inavyokuwa. Adui yako muombe njaa, au sivyo? Adui muombe njaa. Kwa si hapa anapofungwa Yanga tunashukuru, tunafarijika, maana yake yeye ni mnani wetu, anapokopoeka shuka, sisi ndo faraja yetu, tunapanda kidogo. Kama tumepata pointi moja hiyo, tunashukuru, tupo juu kwa pointi moja, ni furaha kwetu sisi na tunazidi kuomba apate kushuka. Kwa kipigo cha Azamu kile, ilikuwa kila siku tunajua kabisa hii Tabora pia atapoteza.
Mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba nyinyi wana Simba mmeungana na Azam kuihujumu klabu ya Yanga, yani kuifanyia mambo yasiyofaa, maana ya ubaya ubwela hiyo. Sasa ni kweli nyinyi mmeungana na Azam kuhakikisha kwamba Yanga inapoteza michezo inayofuatia?
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Umeona, anaoshindwa siku zote lazima atatafuta sababu, ataongea hili ataongea lile, lakini hamna chochote wala hatujaungana chochote, ila ni kipigo tu. Amepata kipigo, ajikubali wapi alipokosea, basi hicho ndo kikubwa.
Wakati goli zinaingia jana, ulikuwa kwenye hali gani?
Ah, alikuwa na furaha sana, alikuwa anapiga mavuvuzela, yani watu wote wa Kagera hii, watu wa Yanga wenyewe wanakoma, yani mpaka madereva mabodaboda hawakukaa, wanajua balaa langu.
Bwana, hiyo yote ni furaha ya kushinda Kwa Tabora United.
Sana. Sana. Yani penati ilivyoambiwa, penati ile wanapewa piga ziziki. Nikasema mbona penati ya uonevu sana. Umeona? Nilishika tasbihi na kuomba Mwenyezi Mungu, nikasema naomba idako na ilida kwa kweli. Wewe wachezea Mungu. Yaani wewe ukifanya bahasha, ukifanya uchawi kuna Mungu. Lilai inashindwa uchawi, na ndo sasa hivi inaonekana kwa Yanga.
Wana Simba muonekana kuwa na mwendelezo mzuri sana wa timu yenu toka ipoteze dhidi ya Yanga na draw dhidi ya Coastal Union. Imeonekana Simba inapata matokeo mazuri sana. Siri ya ushindi wa Simba uko wapi?
La kwanza tuna Mungu. La pili tunajiamini. La tatu, kila tukiingia pale sisi tuomba Mwenyezi Mungu, hatuwezi kwenda kumuomba binadamu. Wala hatuna bahasha sisi. Japokuwa uwezo bosi wetu wanao, lakini tunataka tuangalie vipaji na watoto. Ndio maana tumesajili watoto wanokwenda mbio.
Kwani Yanga wamesajili wazee?
Wewe unawaonaje? Si watoto tu jana wale wamepiga, juzi wamepigwa na watoto, leo wamepigwa na jana wamepigwa na watoto. Kwa hiyo inakuwaje? Ni wazee. Kwa hiyo tulisema ni wazee, mkatuona ni pumba tunaongea, ndio unaonekana sasa udhaifu.
Ahmed Ally, afisa habari ndani ya klabu ya Simba, amesema kwamba safari hii mguu kwa mguu, mkienda Pemba na sisi tunaenda Pemba, mkienda Songea, Mbinga huko na sisi tutakwenda. Hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha ukijua huu wenzako wataujua huu.
Masuala ya uchawi yale au?
Yaani kwa vyovyote, wewe ukisoma dua na sisi tutasoma dua. Ukimuomba Mungu na sisi tunamuomba Mungu. Ndio hivyo. Ukienda Pemba, wewe ukienda kwenye mambo ya kwa Kiswahili, sisi tunakwenda kwa ajili ya dua. Hilo ndio kubwa.
Toka mfungwe mechi ya dabi dhidi ya Young Africans, goli ambalo alijifunga Kevin Kijili, muonekano na Simba kuwa na hasira sana, kulikoni?
Tulikuwa na hasira kwa sababu tulijua ile mechi ni yetu. Yaani mpaka inavyoonekana mtu wote anajua mpira anajua kabisa ile mechi kwa ni ya kwetu. Ila ni hizo mambo ya wenzetu tena. Umeona? Hayo ni mambo ya wenzetu. Lakini ile mechi kwa tumebeba moja kwa moja ni ya kwetu. Kwa hiyo katika kujifunga kwetu ni bahati mbaya, au labda kama ilikopo ni hayo mambo mengine yamefanyika ili tujifunge, basi tunashukuru tumewapa wao. Ila ndo yale malipo kwa Mwenyezi Mungu yanakuja hivi. Azam karamba huku asali merambisha, ndo malipo ya Simba yale.
Ndio malipo ya Simba. Kwa hiyo dua zenu zinajibu.
Zinajibu wewe. Umeona mpaka mvua zimenyesha leo.
Ina maana ndio dua zenu kwamba Yanga afungwe ili nyinyi muweze kupata burudani.
Neema hiyo, ndio neema inakuja hiyo. Mazao yanashamiri, kiki ilikopo siku nyingi yametuatua sijui vifusi gani, sijui mambo gani. Kwa hiyo ndo anaanza kuchimbua mazao yetu.
Ikitokea na nyinyi mkapoteza itakuwaje?
Si kupoteza kwa sasa hivi iwe ni bahati mbaya. Manake mpira kawaida huwezi kusema mimi sifungwi kama wenzetu. Na ndio maana Wanalalamika kwenye mitandao kwamba mnasema hivi, sijui nyimbo yetu mmeichukua, ya Yanga inafungwaje, ya Harmonize ile Yanga inafungwaje? Na sasa hivi kweli inaonekana inafungwa kutokana. Ukishajijua wewe ni mtu wa mpira, uongo, usiseme mimi sitofungwa. Kinachowaponza ni mdomo.
Mdomo.
Mdomo ndio kinachowaponza kwamba hatutofungwa, Yanga hii inafungwaje? Yanga watoto wadogo sasa hivi wanalaza chali, wanalia, wanajiona wao kama hawana soti mamu, sijui vurugu mechi. Lakini sisi kwa yoyote na yatakayotokea tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ila kwa sasa tunaiamini timu yetu na Simba naiona ni Simba haswa. Yaani kama wamesajili vijana yani wenye nguvu waweza kusema ni kwamba wakiingia tu katika mtaa wanafunga. Mimi naita yani tumesajili panyarodi balaa.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mama hapa shabiki kindakindaki wa Simba katika eneo hili la Kagera, kituo cha mwendokasi. Nazungumza naye juu ya ushindi ambao Tabora United wamepata jana katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, wakifunga Young Africans goli 3-1. Yeye anasema usiku mzima hakulala. Sasa nazungumza naye hapa kujua kwa nini hakulala. Usiku ulikuwa mzuri?
Ulikuwa mzuri kwangu kwa sababu adui yangu amekufa. Kwa hiyo lazima nifurahi.
Wenyewe wanasema wamezimia tu watazinduka.
Hapana, hawezi kuzinduka. Yaani kuzinduka labda kama tatu hivi. Kama mechi tatu zikija tena kwa ni mfululizo kidogo ndo atazinduka.
Ikitokea Yanga akapigwa tena mechi nyingine itakuwaje?
Yani hapo ndo balaa. Yaani ndo balaa na ndo inapokuja, sio kama ikitokea, itatokea.
Itatokea.
Si tulisema kama umeshapigwa na Azam utakuja kupigwa tena. Si umepigwa tena kweli jana? Kwa hiyo sio kama itatokea, inatokea.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema yanayoikuta Yanga ni kwa sababu wamedhulumu mechi za dabi. Hivi ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli. Kila mtu mwenye macho anajua. Anaona na anajua kipi kinachofanyika, kipi kinachofanywa juu ya kudhulumiwa Simba, juu ya kudhalilishwa Simba. Kwa hayo ni malipo.
Kwa hiyo malipo hapa.
Kama ni arubadili basi ndo bayana inaibuka sasa. Yanaibuka tu. Sisi tunashukuru wanapotuita kama sisi Simba ni mke wake, lakini mimi naona kuanzia sasa hivi huyu mume simtaki tena. Mume gani wewe? Anarambishwa skirimu, anarambishwa asali, kalegea ng'ayo. Kazi gani tena?
Kwa hiyo nyinyi na Yanga hamjamalizana.
Bado. Na kwa staili hii tunarudisha mitano ile mwaka wote, siku yoyote ajiandae.
Ajiandae.
Ajiandae tu, wala si hofu.
Wenyewe wanasema nasajili dirisha dogo.
Yaani wao na sisi tutasajili. Na tutasajili. Yaani hata kama tuseme tusiposajili, wale watoto ndo balaa yao. Tumemauliza kwa pale.
Kuelekea mechi za kimataifa. Tunaona sasa mnajipanga kuelekea sasa mechi za kimataifa. Simba yenu inaweza ikakabiliana na timu za kimataifa?
Nakabiliana nao. Tumeona watoto wako wazuri. Watoto wana mbio kama vile kitu gani?
Kocha anasema bado kikosi chake hakijakamilika.
Ndio ushangae sasa. Yaani pale akija kamilika sisi tunaona kimekamilika.
Pengine mnacheza na watoto je?
Yaani wawe watoto wawe nani?
Nyinyi mnacheza na watoto?
Sisi tunacheza na watoto?
Nyinyi si mnacheza na watoto? Mnacheza na KMC.
Kwa wao watoto, sisi kwa kwetu hapa wakubwa wenzetu tunaona ni wakubwa wenzetu. Wao kama wanaona watoto, kwani watoto mbona wao waliwafunga?
Kwani Yanga kafunga na watoto?
Hajawahi kufunga. Wale si watoto wale.
Watoto kabisa.
Watoto wale chekechea wale.
Bwana, mama anasema Young Africans amefungwa na watoto kwa maana ya Tabora United. Anasema wamelambishwa ice cream kwa maana ya mechi ya awali ambayo Young Africans ilipoteza katika uwanja wa Azam Complex wakicheza na Azam FC. Lakini mechi nyingine anasema Yanga wamelambishwa asali kwa maana ya Tabora United. Asali ya Tabora na ice cream ipi ni bora?
Mimi naona bora asali.
Bora asali. Asali ndio imekuwa poa sana.
Asali imelainisha makoo yao mpaka imenyong'onyeza mpaka miguu.
Wana Yanga wanakutazama hapa.
Na mimi ndo nawaambia hivi.
Wanakusikia.
Na ndo nawaeleza.
Siku ukifungwa si itakuwaje?
Yaani mimi naitwa sifungwi na yeye tena yeye sifungwi. Kama wanavyosema bora afungwe na timu nyingine kuliko kufungwa na Simba. Ule ni ujinga na wasiojua mpira.
Ni ujinga huo.
Ni ujinga mkubwa sana. Kwa sababu wewe ukifungwa wewe, mimi kwangu mimi furaha unashuka. Umeona? Kwa hiyo nikufunge mimi sikufunge nani? Wewe kile kichapo unachokula wewe ni furaha sawa sawa na adui. Wewe umenipiga mimi sina nguvu, nakwambia sawa, hamna neno tena kwa kunionea nampa Mungu. Ujue yupo siku ya pili yake atakupiga, mtoto mdogo tu atakuuliza. Na ndio linalotokea sasa hivi.
Leo Yanga wanasema nyinyi mashabiki wa Simba hatujacheza na Simba, tumecheza na Tabora. Kwa nini mnafurahi mnaweka sherehe?
Nafurahi ulinionea mimi ukajiona mwamba, mtoto mdogo anaenda kukupiga. Yaani dua zangu zimelipwa kwa mwingine. Kwa hiyo lazima nifurahi tena, nitafurahi zaidi.